Hakuna kilichobaki.
Hamna chochote kaka.
Safari inaanza.
Lakini kaka, mbali tunakwenda, tutabaki mtaani mala.
Dada, tunaenda kupiganisha maisha. Maisha ya huku yametushinda. Tuenda town kutafuta maisha dada.
Lakini tujikaze, tujipe moyo na tujipe nguvu. Najua tutaweza tu pamoja na Mwenyezi Mungu.
Dada, tuwe na imani.
Najua pamoja na Mungu tutaweza, tubaki tukichukuliana.
Usijali dada.
Haya,
Tuwe na imani. Tutafaulu ndani kitu ambacho tunataka tukipate.
asante sana kakaangu.
Tuende safari dada.
Haya.
Nafasi nzuri kabisa, hewa nzuri sana na mazingira yamekuwa mazuri. Masedi, sijui kazi inaendaje hapa tena.
Boss, hali hapa tuko fresh tu kama unavyoona tu.
Nitie. Okay, asante. Ila nimeona wawili, sijui mwenzenu kwa wapi. Mdolido.
Mdolido huyu amekuwa na katakata kule kule nyuma ile.
Okay, yes, nimemwona kabisa.
Yeah.
Okay, asante. Nashukuru sana kwa kazi ambayo mnaendesha hapa. Naona kwamba kila kitu kiko sawa. Ila inabidi marhaba.
Shikamoo bosi.
Habari yako?
Karibu bana.
Salama.
Okay, asante. Sasa wewe suruali yako hii sijui kama sijui ni gunia ni nini, suruali kubwa sijui kama nini.
Bosi.
Alafu mdolido kweli unanipa raha kidogo.
Umemaliza kule chini?
Nimemaliza.
Okay, sawa.
Bwana, sijue yale chakula ambayo ilibaki hapo umewapea eh?
Tayari.
Nimekuja tu kuwapa taarifa kwamba inabidi nisafiri, na kabla nisafiri kuna kitu ambacho napenda niwaambie, inabidi niongeze mfugo kama minyama minyama hivi, mbuzi, kuku, inabidi niziongeze ili tuangalie namna gani kazi itaendelea.
Aha.
Ndio taarifa mpya ambayo nimekuja kuwapea nyinyi hapa.
Boss, unataka kuongeza mfugo. Mbona kama mfugo huku kuna kazi zingi sana ambazo zinatushinda kwanza sisi wenyewe. Alafu ukiongeza mfugo, mi nilikuwa naomba hata uongeze mtu mmoja ili tusaidiane kwa kazi huku, sababu kazi zenyewe huku ni zengi sana.
Okay, usijali, hata mimi pia niko nafikiria inabidi kuongeza mtu mmoja ili aweke changamoto na kazi isonge mbele, ila mtampata wakati ndarudi.
Sana.
Ila kitu ambacho nawaomba, wakati ndamleta inabidi mpendane na mfanye kazi kwa pamoja na mwelekeze vizuri, kwa sababu napenda kazi yangu itembee vizuri.
Huku ni upendo kabisa.
Please.
Tulivyo huku tunapendana kwa
Nimekuelewa. Hivi usijali, mimi ndamleta na muoneshe kazi inaendeleaje. Hivi nikirudi tena ndo mambo yatakuwa sawa. Sasa nilete mifugo na kila kitu.
pale kabisa. Ndio.
Okay, asante. Sijui
Nasemaga kuwa kuna siku mfupi anaweza kuwa mrefu, ila mrefu hawezi kuwa mfupi.
wewe una mambo mambo wewe sana.
Jamaa huyu moto.
Una mambo sana wewe. Okay. Kuna lingine la kuongeza? Kama kuna kitu basi mniambie kwa sababu nataka kuondoka.
Si unajua pesa za chuvi ndio shida bosi.
Pesa za chumvi. Kingine?
Unajua hata simu hatuna.
Haya, mambo ya simu hiyo sio tatizo, hata chumvi sio tatizo, usijali. Wallet yangu nimesahau ndani ya baga huko ndani. Tutaangalia hivi niangalie namna kuachia chumvi na
Twende bosi, twende kabisa unajua.
Asante sana. Ila naona kama maji yamekuwa yamekauka kauka hapa sijui.
Hapo unajua hii jua ndio inagonga sana. Ndio jua hii mai anakuwa anapunguka kabisa, lakini samaki wako fresh.
Okay, asante. Na hiyo miwa sijui mnasafisha vizuri.
Tumeshasafisha huku tayari,
Alikuweko juzi huyu mzee wangu.
Okay, asante. Haya, tuangalie na hivyo vitu nione namna kuachia chumvi na vitu vyote vingine.
Kukojoa tena masaa hivi.
Huku mwingine kaweza kupata pa kukojoa. Ayo.
Bwana, mimi nimechoka kwa kweli, nimechoka.
Umechoka kunisubiria.
Sasa subiri mimi nikwambie, unaona hapa? Eh? Huu mji mimi naujua sana. Naujua sana. Mimi nimezaliwa hapa hapa mjini. Tatizo sijasoma baba, unaona? Hakuna magari hapa. Eh? Mimi ningekuwa na magari.
Hii ndoto ya bubu.
Bwana vipi? Gonga kwanza ujue salamu.
Brother, wewe tangu uzaliwe mwenyewe umeona ndevu.
Yai ni 300.
Kamoja 300.
Ndio.
Pamoja na chumvi.
Yani vinaendana.
Mimi sili chumvi. Mimi sili chumvi. Nitakupa 200.
Ah, baba pana.
Chukua moja bana.
Chumvi na yai 300.
Ndio.
Alafu ndogo ndogo kwa nini? Alafu hii inatosha.
Au sio?
Ndogo hii hapa.
Tujipe moyo, jitahidi mwanangu. Usifuatane na marafiki ama wandugu ama wale watu wenye pesa. Unajua maisha yetu hapa sisi tunaishi mwanangu. Wewe ndio tegemeo letu. Tuko hapa mimi na wewe na dada yako. Unajua wahenga husema usiache kazi kabla hujapata kazi. Mwanangu jitahidi. Wewe ni kidume, pambana mwanangu. Wewe ni simba wangu, nakuahidi. Nakutamani sana mwanangu, uendelee na shule.
Alafu mayai hata hivi vizuri.
Cha kufanya mimi nakupa 300. Nyingine unanikopa.
Hii ni kazi yangu, usicheze na kazi yangu.
Unacheza na kazi nakupa kazi.
Lakini baba, si unacheza na
Siku utaniona unanidai.
Wewe niachie huyu. Wewe umeshakoniona.
Amna, sasa mimi nitakuona wapi? Hujui.
Mimi nashinda hapa hapa. Kesho ukija utanikuta.
Anders, fanyeni haraka kwa ajili ya kuweza kuangalia watu ambao wanafanya kazi. Ninyi wawili mjitahidi sana. Sitaki kazi ije kachelewa. Sawa. Mimi naharakisha kwa ajili ya kupeleka mzigo. Okay. Tuonane jioni.
Mbona na sisi
Sawa. Endeni vizuri.
Pesa.
Leta pesa. Leta pesa. Hii sio pesa, nipe pesa zingine. Wewe unacheza na watu wewe. Hii ni pesa ndogo wewe. Shenzi wewe. Kamua wewe. Shenzi wewe.
Pole. Yatapita, sawa. Hii ni mapito tu. Unaelewa?
Poa tu, habari yako?
Safi, sijui nilete nini.
Okay, niletee soda.
Haya.
Yes.
Chukua pesa. Chukua pesa.
Hii pesa ima umenitania
Lakini mama, si tunakulipa kwa ugali wako huu.
kaka. Ulipozunguka kule kote kuja hapo, walikwambia kwamba hii ndio pesa ambayo tunauza hapa kwa chakula chetu. Sikiza, chakula changu cha $5. Alafu unanipea 1000 ili nifeni.
Ngapi?
$5.
Yaani mama, kaugali kadogo haka $5.
$5 tu. Wewe, kaugali pia unajua.
Lakini dada,
Sikiza. Tena ukome. Unaelewa? Chakula changu nakiuza kwa sababu nina haja ya pesa ambayo ninaihitaji. Nipe pesa yangu.
sisi tuna hizi tu.
Nipe pesa yangu, tafuta lingine, unaelewa?
Jameni, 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 jameni. Tulieni kwanza.
Yaani mnatoka kule mlipotoka sijui ni vijijini wapi, afu mnakuja mnadai.
Dada, dada. Samahani kwanza, naomba unisikilize. Sorry, sorry, naomba unisikilize. Kwani mnagombana, kupigana, kufarikiana hapa?
Yaani hapa sisi tunataka kumpea tu pesa za ugali yake. Kagoma akasema eti ugali wenyewe ni wa $5. Sisi tulikuwa tunahisi ni wa 1000.
Hapa si kijijini, hapa ni mjini.
Pole sana. Unasema ilikuwa dola ngapi? Eh, dada, ilikuwa dola 5.
$5.
Sio muda wa kugombana jamani. Tutafarikiana hapa. Subiri niangalie hela hapa.
Afu kitu ambacho nitawaambia, siku nyingine msije kufanya upumbavu wenu ambao mnaufanya hapa.
Tuna tatizo. Haya, pesa ndio hizi, yameisha, yameisha. Naomba wasamehe.
Hizi akili zenu za kishamba mziache kule kule mlipotoka.
Haya, yameisha mama, yameisha.
Sio kuja kwenye restaurant za watu na restaurant ya watu na
Aha. Asante. Okay. Kawaida tu. Ila pole sana. Pole. Nilipenda niongee na nyinyi hata dakika moja tu.
Haina tatizo.
Haya. Ndio. Mimi wananiita Heaven na nawasaidia watu sana. So nina kazi ambayo inabidi nifanye. Nina shamba kubwa na inabidi mtu ambaye ndamwelekeza kule aende kuangalia minyama, mifugo yangu ambayo inabaki huko.
Mimi nipo tayari. Huyu ni mdogo wangu, siwezi nikamwacha.
Okay. Kwa hivyo muda unayoyoma na hivi umeinsist kabisa umeng'ang'ania kwenda naye. Hivi nawachukueni wote nawaelekeza huko niende nikaoneshe nafasi hiyo ili muweze kulinda mazingira vizuri.
Asante sana.
Haya, karibu sana. Okay. Tutaonana. Haya. Lamek.
Yes, sir.
Nashukuru sana kuwa tena pamoja saizi. Dav,
Kaka.
kama muona wageni wetu nimewaleta saizi. Huko kuna Dev na Wema iko pale.
Yeah, Dave.
Yes, kuna Dev huko na Wema iko pale pembeni.
Karibu.
Haya. Okay, sio kuchelewesha muda. Kama muona nimeunda kikao saizi, ni kikao kia dharura tu. Unajua inabidi kesho nisafiri. Wageni hawa nimewatoa mbali na niliona ni vema zaidi niweze kuwasaidia namna naosaidia watu wengine. Si mnajua kwamba tuna tatizo la shamba.
Yeah, tunajua kaka.
Shamba hilo kuna mfugo, minyama iko huko, mbuzi, ng'ombe, kondoo na vitu vingine. So inabidi tupate watu wa kulinda shamba yetu na mfugo wetu uweze kulindwa vizuri.
Ndio hapo poa.
Najua kwamba wewe ni mwanafunzi. Hata pia Davu naye pia anasoma, kuna mdogo wetu pia ambaye pia naye ipo sasa kweli akamatiki, yani anakuwa tu mapepe mapepe hivyo. Ndio nilitamani kesho niwapeleke niende nikaoneshe hiyo nafasi ili tuangalie namna gani tutakulinda hiyo nani, hiyo mnyama yetu. Yaani tutakwenda na Devi peke yake, lakini Wema atabaki hapa kusaidia kazi za nyumbani.
Samahani kaka.
Aha.
Yaani David atakwenda kuchunga nyama.
Yes, tutaenda naye kesho asubuhi mapema.
Kaka. Karibu.
Asante.
Hapa ni nyumbani.
Na Wema kwa sababu angali mtoto mdogo, inabidi abaki hapa nyumbani, atabaki nanyi hapa na kuendelea kufanya kazi hapa nyumbani na vitu vingine. Lazima pia aende shule, aende kusoma kwa sababu angali mtoto mdogo. Ndio nipenda nimsaidie. Unajua Wema ni akiba bwana, hata kama jina lake ni Wema.
Lakini kaka sorry. Afu mimi nitauliza. Imeanjaanjaje ili uwasili hapa?
Ni historia ndefu sana mdogo wangu, historia ndefu. Unajua muda kabisa inabidi nijipange sawa sawa, kesho nisafiri ili nimpeleke Dev tuende naye huko, sijui unanielewa. Ila usijali, muda ukafika tu, muda mwafaka, ndaeleza namna gani nimekutana nao, nimefikia hadi niwalete hapa nyumbani.
Asante.
Ah, okay.
Kaka, na Mungu mwenyewe anajua au unafanya mema kabisa.
Yes.
Huko juu, yaani pesa yako ipo.
Yaani tutende mema na tuende zetu. Lameck, sijui gari hiyo iko tayari? Nimesafisha vizuri kwa sababu nataka kufikia town kuangalia vitu vya kufanya.
Yes. Nimemaliza maliza.
Niendelee safari kesho.
Gari iko tayari.
Okay, asante. Aha. Yaani mjisikie huru. Hapa ndo nyumbani. Wema, mjisikie huru na msiwe na wasiwasi, hapa ndo nyumbani na mmefika kabisa. Sijui mnanielewa. Lameck, chukua mizigo ya wageni alafu weke ndani. Okay. Haya.
Kitu cha maana sana kuweza kufanya juu chini kwa ajili ya kuweza kufuatilia kazi, sababu nimekuja angalia kuna mzozo mmoja kidogo kidogo ambao niko naona kwa wale wote ambao wanafanya kazi, ila sitaki tena kuweza kusikia wale wote wanakuja kufanya tena madhara ambao wako wanafanya humu ndani. Wakiendelea basi ni bora kuweza kuwatoa, wengine wanaweza wakaja kufanya kazi, sababu hatuna haja ya mtu ambaye hawezi akaendelea kufanya kazi vizuri. Hiyo haiwezi kutusaidia kitu.
Sawa kaka, tutafanya jinsi unavyotaka.
Hiyo itakuwa ni kitu ya maana tuweze kusaidiana. Okay, mzee, ni wewe mtu ambaye natilia kabisa Fikra zangu zote najua ni wewe, ila uweze kutusaidia sana kwa yale kabisa, wasirudie tena.
Haina noma, nitafanya kazi.
Asante sana,
Nitajitahidi nifanye kazi kama
mtusaidie kwa hiyo.
Okay.
Sawa, mimi nawaacha kidogo, tuzidi kuonana. Sawa, Hanita, poa. Basi acha mimi nitoke. Okay, tuweze kurudi eh?
Marhaba. Sijui unafanya nini?
Nataka kumwagilia maua.
Haya, wewe ndio wameniagiza kwamba sijui wameleta mtu ambao watafanya kazi hapa. Kweli? Yaani kama mtoto mdogo. Haya. Unafanya nini?
Kumwagilia maua.
Unamwagilia maua. Haya, umeshapiga? Bado. Haya, maliza piga chakula. Chakula, ndio. Ila kuna kazi ambayo nataka kupea. Naenda kutoa mavazi zangu, unavua. Naenda ndani na kuletea mavazi. Ukavua taratibu, si ndio? Haya. Ila.
Yaani kweli mimi nawaambia hapa duniani kila mtu ana bahati yake. Naona kila mtu ana bahati yake. Unaona huu mti? Kweli huu mti hauwezi kukomaa kama hamna maji kwenye udongo. Ndio maana nilitaka kusema kuwa kama hufanyi kazi huwezi kupata kitu. Basi kazi tunayoifanya ndio kazi ambayo Mungu ametupangia sisi.
Unavyoongea unamaanisha nini? Wakati mwenyewe unajua kwamba kuzaliwa tu, ukizaliwa leo ujue kuna kazi unakuja kuifanya. Ndo ulivyo hapo, kazi yako ndo hii hapa. Hakuna kazi unaweza kuweza kama sio hii, kwa umri uliokuwa nao. Hakuna kazi unaweza kuweza.
Alafu kwanza mimi nawashangaa, sijui huyu jamaa anakuja na mambo yake, wewe na mambo yako, sijui kama mti vitu gani.
Hapa mnaongea ndo sasa upuuzi. Cha kuona hapa ni kuona samaki wanakula vipi, kuku hao umewafungulia mpaka wameanza kugaagaa. Hawa kuku sio wa kuachilia hivi. Ni kuku ambao tunaweza kuwaacha pamoja, tunawapa chakula. Tufanye kwanza kazi.
Wala tumetoka wapea samaki wale chakula hapo sasa hivi bwana.
Yaani kweli mimi ninavyoona hivi vyombo vinahitajika kuvisafisha kweli. Kwa sababu hiki hapa ndio kile ambacho leo alikuwa anatumia kwa ajili ya nini?
Karibu.
Yes.
Karibu.
Okay, habari zenu?
Salama.
Pole na kazi eh? Okay, asante sana. Naona kazi inaendeka vizuri na inaboreka vizuri. Yeah. Okay, asante. Tukifupisha mambo, tunaona huyu jamaa huyo. Yes, ndio yule jamaa ambaye niliwaambia kwamba inabidi nimlete Ili aje tena kusaidia kwa kazi ili iende mbele vizuri.
Ah, ndio yule aliokuwa anasema kuwa atakuja ku
Yes, ndio yeye.
Hongera sana.
Asante.
Haya.
ila kinachotakiwa awe na akili sana, kwa sababu sio anavyosema wingi wa nywele sio wingi wa akili.
Ana akili kabisa, akili iko nayo.
Kweli anazo nywele, lakini awe na akili.
Halafu wewe maneno yako wewe unamaanisha nini?
Kwanza huyu anaitwa nani?
Mwenyewe atajitambulisha pale.
Ah, unaitwa nani?
Jina langu Dave.
Nani?
Dave.
Dave.
Ndiyo.
Okay, sawa, karibu. Mkaribishe huyu, chukue vitu vyake mpeleke ndani.
Una pressure bana eh. Karibu bwana.
Karibu baba.
Sana.
Peleka vitu vyake pale. Haya, okay. Inabidi kumuonesha kazi, chapa kazi. Unajua mradi ambao tuko nao. Niliwaambia kwamba nikirudi tena kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, huyu atafunza kazi.
Nikirudi kutoka safarini, ndani niongeze kama kuku, hizo mbuzi hizo, yani minyama mifugo kabisa tuongeze vizuri sana. Na samaki tena tuangalie namna tena ya kufanya usafi wa bahari, tulete chakula, kila kitu kiwe sawa.
Ndio unajua samaki wenyewe wamepunguka sababu ya uchafu.
Yes.
Yeah.
Ndio maana nimeongezea mfanyakazi ili tuangalie namna kazi itatembea vizuri.
Wema. Yes, dada. Sure. Lakini dada, bado nimechoka.
Tayari umechoka?
Ndio. Tangu asubuhi nimefanya haya, ukichoka enda nyumbani kwenu. Tangu asubuhi nimefanya kazi nyingi, sasa nimechoka kwa sasa. Angalia tena narudi nyingine dada. Ukichoka narudi nyumbani kwenu.
Lakini sio dada.
Unataka nini?
Dada, unaje kila mtu afulie nguo zako?
Nani mkubwa wako? Toka.
Dada.
Toka! Wewe ndio unafanya upendo naye?
Lakini dada, tumeishi na miaka ngapi humu ndani? Hujasema nikujue.
Haya.
Alafu leo ndo umekuja rafiki yangu dada.
Nani mkubwa wako? Nani mkubwa wako? Wewe ndio unajifanya upendo naye.
No, dada, huku huyu
Toka. Twende.
Unamaanisha nini hapa tena?
Haya, wewe.
Unamchukua kama mfanyakazi wako, sio?
Nimeshasema.
Gift. Mbona kaka mkubwa kakwambia nini? Wewe unachukua kama dada yako.
Haya. Tumaliza. Niko ndani.
Gift. Gift. Acha masiara. Wewe Gift. Gift. Akakuuliza nani ameondoa hizo vazi, mwambie ni mimi, sawa?
Hata chakula unapika. Chakula sijui unaharibu tu. Sio kama unafanya kazi. Sijui kama nini ndio inaacha sijui watu wakuache hapo. Kwa sababu unafanya vitu mara mimi nashinda kuelewa.
Lakini samahani kwanza. Sitarudia tena.
Strike it. Usije kuyarudia tena.
Boss. Yaani vipi kuhusu ule mzigo umeshapeleka?
Mzigo wa wapi? Wajuzi umepeleka tayari.
Ule ambao ulikuwa unasema leo asubuhi kuwa kuna vitu ambavyo inatakiwa upeleke kule mjini.
Saa ngapi sasa hivi? Sijui. We Dem. Huyu atakupelekea mzigo. Njoo. Njoo hapa haraka. Mbona nimesahau? Sikiliza, achana na hii kazi eh. Hebu kuna mzigo huko pale kitandani pale. Chukua mzigo, badilisha hizi vazi, nenda kwa uzipeleke mtaani kwa mzee. Sawa. Harakisha. Sawa. Fanya faster bwana. Ndio. Ule mzigo tena ni mzigo.
Oh, boss. Oh, bana, utatutolea kunyanyua pale mchafu pale.
Nitanyanyua yote boss.
Poa poa.
Na kule hivi, kule chini kumai kule. Naomba kusumba mai inafika huko munani mgete. Niko na kumba heba. Sawa, sawa. Kumba yeye.
Tena umeanza. Ah, una nani tena? Wema, huwezi kufanya taratibu hapa.
Samahani kaka, ni bahati mbaya.
Samahani kaka, samahani kaka. Basi nikwambie wewe kama umechoka unasema unafanya vitu kama hutaki.
Si hata kupitiwa, ni mtu amelogwa.
Msichana huyo.
Lakini basi nyinyi mnafikiri naweza kufanya kutaka kwake?
Wewe. Kama ushaanza kumtazama huyu, wewe makini sababu itakuvunja. Sikia.
Ni wewe ndio unajifanya unampenda sana, si ndio?
Hapo dada una haja ya mchukie wewe.
Wewe. Toka leo mshaanza bishana na sisi wewe. Eh? Wewe mfanyakazi humu ndani. Hebu mtizame wewe. Macho kama paka unaweza kumtazama mtu kama
Huyu ni mfanyakazi dada.
Ndio, nimeshasema. Nataka ufanye.
Nani? Nini? Umeona hapa
Lakini akachukua watu wenu basi yeye mwenyewe hajatumia.
Nyanyuka.
Wewe.
Nyanyuka.
Toka hapo sasa kaa na sisi hapo wewe.
I
Pita jikoni.
Kaka, lakini yeye pia mtu kama sisi ana haja ya kuumia kaka.
Wewe. Usibishane na mimi sasa. Sawa? Pita kule jikoni unasubiri nini? Nenda. Mtoto mkosa adabu wewe. Mtoto mdogo haikae na watu wakubwa. Mtizame.
Lakini kaka mnamfanya pia si sawa jamani.
So unaenda
Yeye pia mtu ana haja ya kukula basi yeye kama sisi.
Ah, naona ujifanye mjanja.
Ah, si jambo ya ujanja.
Ukitaka unaweza kumfuata.
Nenda. Nenda mfanye.
Asante.
Mama asante. Sawa. Kaka tena nini?
Yaani leo mama.
Yaani chakula cha leo nimekitumia tu sababu ni ya njaa.
Manini tena Jeff? Ah.
Yaani nisingekuwa na njaa, singetumia chakula. Yaani chakula haina hata utamu. Yaani sijui Wema kama ukoje, hajui kupika chakula.
Lakini hapa wakati unashiba, hapo unaanza kusema eti chakula hakikuwa kitamu.
Mama, unaenda Wema kupika chakula.
Wewe tena tunaanza kutaniana hapa.
Yaani Wema hajui hata.
Jeff, unajua mimi ndio niliyopika. Sio Wema.
Hiyo ni uongo hiyo.
Ni mimi ndio nilikuwa jikoni leo.
Mama kweli?
Ndio.
Ah, mama tena nataka kumtetea huyu Wema.
Uamini, mimi ndio niliyepika.
Lakini mama, kazi za jikoni sio tena za kwako.
Na
Ni za kumwachia huyu Wema. Unajua leo kesho hapa anaweza akatuacha hapa. Sasa kule kwake itakuwaje?
itabidi nimfunze.
Lakini mimi sitaingia jikoni.
Itabidi nimfunze wewe.
Leo kesho hapa anaweza akatuacha hapa, aenda nyumbani kwake.
Sasa mama, kwa leo mimi ndo nakufunza sababu unaweza kutupikia chakula ambacho hakina cha utamu. Sasa nitakufunza tena mara ya pili.
Mimi nafurahi mwanangu, wewe ndio utakuwa mwalimu wangu leo.
Ndiyo, nitaingia jikoni pamoja na wewe.
Haina shida, atanifunza leo.
Mama huyu usijui.
Lakini wanangu, itabidi mjue kitu kimoja. Kuna siku ya kupata vizuri na kuna siku ya kupata isiyokuwa vizuri. Itabidi mvumilie hivyo. Kesho inshallah mtakula chakula kiliokuwa kitamu zaidi kushinda hata kia leo.
Kweli wao.
Msijali.
Haya, tunasubiri tu.
Nitajitahidi. Haya, poa.
Mama, yaani naenda kisimani jinsi nilivyokuambia, naenda kuteka maji nije nifue vazi zangu.
Kaka ndio nifurahie.
Haya, poa.
Nani wewe? Sasa subiri, ninatoka huko ninaleta maji, wewe ndo sasa unafua hizo vazi.
Tena mimi ndio nafuu.
Ndio.
Ah.
Kazi yangu ni nini hapa? Kudeka tu eh.
Ndio sawa mama.
Itabidi ajitahidi.
Kuna siku naamini vile nitakuja hapa ninadeka. Subiri tu.
Ya baba amekwisha kaka.
Kwangu.
Eh.
Ah.
Wema, afu kwa nini kwanza hujakubali kutulia? Wema, Wema,
Lakini au ndugu zako wanachukulia namna gani humu ndani? Imekuwa hawazikani ndani ya nyumba hii.
no Wema, sio.
No, sijui niwafanye nini ili wariziki, nifanye nini? Lakini jamani, wanataka nini watu? Nimechoka, nimechoka.
Na wajua nimekwambia kwanza basi wakubali hivyo.
Hapana, sikiliza. Nifanye nini lakini niwariziki? Nifanye kila kitu kati vibaya. Najitahidi kuwatendea mema ambayo mnaweza kwenye maisha yangu ili niwafurahishe, lakini wanaona tu mabaya. Niwaandalie chai, niwapikie hata na chumba changu nikatengeneza, lakini hawaoni yote. Yaani mimi sina thamani, mimi kama humu ndani tu.
No Wema, sio, tunaona kuwa unafanya cha maana Wema. Fanya hivyo Wema, wewe vumilia kwanza. Na afu basi utakapovumilia, jua kwanza jinsi upo.
Samani.
Hujui mbele ya kuingia mtu anagonga. Huyu yatima mwenyewe huko kijijini bwana. Hapo ni mjini.
Ndio, samani, kuna mzigo niliagiza kuleta kutoka pale shambani. Kaka, samani kidogo. Nataka nipewe masalamu kwamba.
Kuna nini? Kulikoni? Niambie dada, kulikoni?
Nimechoka.
Umechoka na nini?
Sikiliza baby. Nimenyesha ya kuchosha, unanielewa? Nimenyesha kuchosha please. Nimetaka nini? Mpaka mniache kuishi.
Pole, naomba jua kitu gani kimetuleta huku. Tumerejeana nini? Kutafuta maisha. Tunataka tuyapiganishe maisha. Maisha haitafuti mtu, mtu ndio anatafuta maisha. Na kitu ambacho kimetuleta huku hatujakipata bado. Mimi ninaomba tu vumilia dadangu.
Kaka, mimi niko kwenye dunia.
Hata nami kule ninateseka, lakini ninavumilia tu kwa sababu kitu kenyewe hatujakipata. Maana unajua hata usiku iwe kali kiasi gani haiwezi kafika mpaka saa 6 za mchana. Unanielewa? Mimi ninarudi, sawa?
Kaka, uko tunakwenda mbali, sina tena furaha. Nahitaji kuona karibu yangu.
Hiyo siku itafika, usijali. Bye.
Ndio.
Jitie moyo dadangu.
Lamek, nilikuwa sijaamini kweli.
Eh? Kitu gani?
Unaweza takafikia kiwango ya kutaka kumbaka dada yako?
Atakuja kusikiliza.
Nilikuwa sijawahi amini, lakini leo nimeyaona mwenyewe kwenye macho yangu.
Kausha. Utasikiliza nje bwana.
Alafu kwa nini yale ambayo uliyafanya hukupenda kujua kama unaweza ukasikika nje? Okay, sikia. Ukiwa humtaki mtu mwambie. Sema kuwa humtaki, basi karudi nyumbani kwao.
Kausha. Mwanaume bwana.
Ndugu yangu, unanikera sana yale ambayo unafanya. Usishangae kesho utakuja kuyajutia.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Wema. Wema.
Wacheni upuuzi.
Wewe unaitwa nje.
Wema.
Taratibu basi.
Ulegevu ndani hatutaki.
Taratibu.
Anaitwa. Pita kule nje.
Sio mpaka hivyo, sio mpaka hivyo. Nimeombesha uwe na taratibu.
Nenda, unaitwa na mama.
Ni huruma sana.
Kausha bwana, watakuja kusikiliza kule nje.
Sinakupea vitu uoshe. Umeshafanya?
Hapana.
Ah, jikoni chakula.
Dagiti. Mama nilikuwa nimechoka.
Nilala bila.
Bila
Kula. Umekuja kula ama umekuja tumika kazi?
Lakini mimi pia nina tumbo kama na wewe.
Nini? Si ni vumbi?
Lakini dada, sijui kama nilala bila kula, ndio maana nimechoka sana.
Haukuja kula hapa. Ulikuja kufanya kazi. Ulikuja tumika, unasikia? Mimi nimekuachana na mambo yako.
Kwa mwanaume bwana, kausha. Mimi nimeshakusikia na kile ambacho ulikitafuta nimekuelewa tayari. Mbona sasa kabadili nguo? Unavaa namna gani hapa?
Toka. Toka. Naitazama. Nasema toka. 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 Pita mlango uko wazi. Toka. Nasema utoke.
Wewe bila hata salamu mwanangu, kuna nini?
Kama mama.
Marhaba. Wewe vipi, mbona kama uko sawa?
Hapana mama.
Wewe Wema, hebu njoo. Mbona kama uko sawa?
Mama, mimi niko sawa.
Mimi ni mama yako nakujua, kuanzia utoto wangu nakujua, unanificha?
Lakini si nakwambia mimi nipo sawa.
Wema, unanificha?
Mama, siwezi kuficha chochote.
Niambie mimi nina msaada wako. Haya, niambie.
Ila shuleni mwetu kuna mwalimu mmoja anataka kunioa.
Mwalimu yupi huyo?
Mama, si mwalimu Senko.
Hey, huyo mzee
Mama, kwa uzee wake anakuja tu kunipata mimi kwenye mati wa shule tena anataka kunioa. Lakini na mkosi gani mama?
hawezi jua nyota yako mwanangu.
Lakini mama, unataka nao pia kusapoti haya maneno?
Unajua mwanangu, wewe ni mwanamke, lazima uolewe, lazima uolewe mwanangu.
Sasa ananiambia kama simkubaliki mapenzi atanishindisha, nitashindwa.
Hapana, unajua wahenga husema kitu kizuri husifiwa na kitu kibaya hukemewa. Unajua Sengo ameona kitu kizuri kwako, ndio maana anakufuatilia.
Lakini mama, kwa mwili ninao naweza katendani katendani.
Najua mwanangu, itabidi utafute muda, umtafute Sengo, uonane naye, alafu umkemee ukiona kama ni kitu kibaya kwako.
Mwanangu, jipe nguvu.
Haya mama, asante.
Nami pia nashukuru mwanangu. Shida ya mambo sikusumbue mwanangu, jipe nguvu.
Basi yatosha. Yatosha basi. Nyamaza basi, acha kulia. Ila nakuomba uweze kuniruhusu tuondoke na wewe. Mambo mengine tutafuatilia nyumbani. Basi niruhusu.
Mara.
Marhaba. Ah, kaka, mbona ghafla hivi? Eh? Unakuja na wifi au hujatuarifu?
Hapana, sio hivyo. Haya ndo madada zangu, pia na kaka yangu anaitwa Anderson.
Sasa.
Sawa. Jisikie raha, jikute huko nyumbani.
Ndio, nashukuru kwa kufahamu.
Okay. Sasa nipo.
Lakini kaka, utawezaje kuishi humu ndani na mtu ambaye hatumfahamu? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Wema.
Wema. Unatoka wapi?
Basi tulia, yatosha wewe, nyosha. Basi tutie machozi, nyamaza basi. Acha kulia. Utarudilia hali yako ya kawaida, nyamaza. Yatosha hivyo. Sawa. Okay. Ila fanya muoneshe chumba chake, muandalie hata vazi mbili, aweze kabadilisha hizo vazi ambazo amevaa. Pia na hivi vitu kaviweke kwenye chumba chake.
Unafanya nini hapa? Wewe. Mnisubiri huko huko. Nisubiri hapo hapo, nisubiri. Wow. Nyinyi mnaona huku mmekuwa watu gani nyinyi? Pumbavu. Tawakata leo. Sasa hizi kichwa mjui vizuri. Macho. Umbwa. Usiku.
Wewe. Kuna nini? Eh?
Kaka, nimekuja kutoa.
Nini?
Kila siku nakuwa mtu mwenye kulia.
Sasa na kazi ya watu huku.
Tumepata msaada.
Msaada ya
Nilifukuzwa nyumbani kwa Lameck.
Wewe. Umefukuzwa?
Ndio. Gift alinitoa nje pamoja na Viki. Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu nikapata mtu ambaye amenisaidia. Na tumeamua kuja kutoa. Amebaki huko kwenye gari sababu gari haiwezi kufika huko.
Ni mtu gani? Tena mambo ya mapenzi unataka tena nini tena huko?
Hapana kaka, si mambo mapenzi. Si kila siku sisi tuko watu wenye kulia. Tunahitaji furaha kama wengine. Kaka, naomba usikilize. Please. Kama unahitaji
Umemwacha wapi? Umemwacha wapi?
nimemwacha huko.
Ah, ngoja nibadili vazi twende.
Kaka, unakubali?
Twende.
Asante.
Aya.
Danger Zone Music.
Mimi sijafanya chochote bana. Mimi sijafanya chochote bana. Mbona unajirobea sasa?
Wewe
Mimi kweli siwezi kumtafuta kwa sababu
unajifanya una akili kumbe una akili wewe. Mumtafute mwenyewe.
Wapi
Mnajua kwamba huyu hajui mazingira haya. Alafu tizama upumbavu ambao mnaofanya. Muone. Hebu kata kule nyuma. Waje. Zunguka huko nyuma umtafute.
Yule ambaye mnamuona hapo ndo kakake na huyu. Na mimi sikuja naye kwa bure. Wenyewe mnajua kuwa tulitoka hapa kwa ajili ya kuenda kufanya shopping. Basi alikuwa akisumbua, afu kaninyima furaha, na mimi nikaona ni bora kumleta. Na mtu kuwa maskini si kwa kutaka yake mwenyewe, na si kwa bure Mwenyezi Mungu kamnyima mtu kujua kesho yake, si kwa bure. Na tumetoka hapa na Wema kwa ajili ya kwenda kufanya shopping, lakini hali ambayo nimeona nayo Wema ikanyima mimi furaha.
No kaka. Tambua kwamba umefanya vibaya sana na umetukosea sana. Eh? Kuchukua maamuzi kabla hujatuambia sisi, yaani kutuonea sisi.
Hapana, msiseme hivyo
Kwa hiyo umekuwa hivyo. Ndio leo umefanya maamuzi yako wewe mwenyewe kisha unakuja kutushirikisha baadaye. Kaka, hiyo kutuonea sisi. Kwa kweli umetuonea sana.
wadogo zangu, mimi siwaonee, nawapenda nyinyi wenyewe. Mnajua kuwa kwenye kazi yetu kunaomba mtu mmoja.
Sasa kaka, hapo umekosea. Eh? Kusaidia kweli tunasaidia.
Kesho asubuhi mapema uamke, kamwandae, tuangalie jinsi ya kumpeleka huko kwa ajili ya kwenda kufungua hiyo nafasi. Sawa?
Sawa, kama umesema hapa. Sawa.
Okay. Sawa, kesho asubuhi kamwandae ili tuangalie jinsi gani tunaweza kuondoka naye kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Yeye umemuona hapo, tumleta, nataka umfunze kazi na mtakuwa mkisaidiana naye. Nataka afahamu kazi vizuri. Saa moja muda ijayo kutakuwa mambo mengine ambayo tunaweza tukafanya nyuma. No.
Ndio kama nimemleta, nataka wewe umfunze.
Kazi ziko mingi. Iko suja kweli?
Ah, ipo shujaa, nguvu ipo kabisa.
Nguvu. Kazi yetu inaomba nguvu wa komando.
Ah, nguvu ipo kabisa kaka.
Kazi yetu ni wasujaa wa komando.
Nilombesha vijana. Ah, bosi.
Nguvu kabisa.
Ule kabisa namwamini sana.
Ah.
Ndio.
Asiye mlegeo.
Hapana. Hapana kabisa.
Nashukuru. Karibu.
Okay.
Asante.
Anita.
Nenda
Sitaki. Tutakuwa mko naye.
Asante.
Sawa.
Kwa kuonana.
Okay, Anita, bye.
kaka.
Okay.
Yaani mama, yaani leo mateso yote yamekwisha. Kila siku asubuhi kwangu kwa na shule kwangu yamekwisha.
Kaka wewe mwanacha mimi mwenyewe kwenye shule.
Sasa shule utakuwa unaenda wewe mwenyewe, hakuna mtu mimi niende naye.
Kaka yako nilikuwa nikimwambia jipe moyo mwanangu, jitahidi. Si unaona leo sasa faida yake?
Kwanza nimeona bora ni kushukuru kwa sababu ulikuwa unanijenga.
Na pia na furaha mwanangu, itabidi sasa utafute kazi.
Ndio mama, lakini mama, nisaidie kwanza mama, niache kwanza niondoke mama eh.
Eh.
Niende hata nikajipe raha, nikunywe hata mvinyo kidogo, ni dance huko na marafiki zangu mama.
Uondoke uende wapi? Eh.
Kaka Tuba.
Devi, sikiza.
Eh?
Unajua maisha si kunywa mvinyo ama furaha yako ya maisha sio kunywa mvinyo ama kusikiza muziki. Furaha ya maisha ni kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Gizo uko hapo umepata cheti chako, itabidi uende kanisani ushukuru Mwenyezi Mungu
Kaka, mama maneno mama hakuna.
kwa sababu kitu ambacho amekikupa ni cha maana sana.
Mimi siwezi tena nikapinga maneno yao. Sababu kama leo nimefaulu ni kupitia maneno yao.
Asante. Asante mwanangu, nashukuru sana.
Sasa saa hizi ninakuahidi mama, naenda nikaoga, naenda kanisani nimshukuru Mwenyezi Mungu na anibariki,
Haya, nashukuru sana mwanangu.
Yaani ndio kitu cha muhimu.
anipe kazi.
Hiki ndio kitu cha muhimu.
Sasa nakubakilia wewe. Nakubakia wewe.
Utajitahidi pia na pia nifaulu.
Unajua mwanangu, itabidi utafute kazi. Unajua hapa duniani hakuna kazi rahisi, na muda sababisha unaacha kazi yako kupata